Swali linalofuata hivi sasa inaelekezwa katika Ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu, kutoka kwake Mheshimiwa Faharia Hamisi. Anauliza mradi wa TASAF 3 una lengo zuri sana la kusaidia kaya maskini kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Je, ni kaya ngapi ambazo zimeweza kunufaika na mradi huo kwa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar? Mheshimiwa Mary Nagu, Waziri Mahusiano na Uratibu, anajibu swali hilo.
Kharia Shomari Khamis, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa chini ya Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari 2012 na unatekelezwa katika halmashauri 159 za Tanzania bara pamoja na Unguja na Pemba. Idadi ya walengwa wanaotarajiwa kufikiwa na mpango huu ni kaya maskini zaidi ya milioni 1 ambazo zina takriban watu milioni 7. Walengwa hawa wanatambuliwa katika mikutano ya vijiji na mitaa inayoendeshwa na maafisa kutoka halmashauri kwa kusimamiwa na uongozi wa vijiji, mitaa na shehia. Uhawilishaji fedha kwa kaya maskini ulianza rasmi mwezi Januari 2014 katika mamlaka za maeneo ya utekelezaji 40 kwenye vijiji, mitaa na shehia 1983 kwenye mikoa ya Pwani, Morogoro, Mara, Ruvuma, Mbeya, Singida, Dodoma, Lindi, Mtwara, Katavi na Kigoma pamoja na Unguja na Pemba kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Jumla ya kaya maskini 260,173 zimekwisha nufaika hadi mwezi Machi 2015 na kiasi cha fedha ambacho kaya hizo zimehawilishiwa kwa masharti ya lishe, elimu na afya ni shilingi bilioni 48 milioni 387 laki 175 elfu 155. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhawilishaji ambao umeshafanyika katika maeneo haya kwa kiasi kikubwa umeshaanza kubadilisha maisha ya watu waliomo katika kaya hizi. Kwanza kabisa ni katika upatikanaji wa chakula. Kaya maskini 260,173 ambazo zimeanza kupata ruzuku zina uhakika wa kupata zaidi ya mlo moja kwa siku. Kwa upande wa elimu, kaya zenye watoto wanaokwenda shule wanatakiwa kuhudhuria masomo bila kukosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu tulizo nazo zinaonyesha kwamba watoto wengi kutoka katika kaya maskini walikuwa hawahudhurii shuleni, lakini baada ya kuanza mpango huu sasa wanahudhuria shuleni. Mabadiliko mengine ambayo yameanza kuonekana katika kaya hizi ni uwezo wa kuweka akiba na kuweza kuanzisha miradi ya kujiongezea kipato. Baadhi ya kaya zimeanza kutekeleza miradi ya ufugaji, kilimo na uchuuzi wa bidhaa ili kuendelea kujijenga kiuchumi.
Mheshimiwa Faharia, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza sina budi kumshukuru Mheshimiwa Waziri, suala langu amelijibu vizuri na nina hakika wanakaya na Watanzania wote wameelewa nini dhima ya TASAF 3. Vile vile ilivyokuwa Mheshimiwa Waziri katika waanzilishi wa TASAF 3, na yeye ni mmoja katika hao. Hongera Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina masuala mawili ya nyongeza madogo tu. Kwa zile kaya ambazo tayari zimefanikiwa, je, baada ya kufanikiwa kaya hizo wanatoa elimu gani kwa kaya ambazo bado hazijafanikiwa? B, je, vipo vigezo gani mlivyoviweka ili kaya husika kujitambua kwamba sasa wao umasikini umewaondoka? Naomba kupata jawabu. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Faharia kama ifuatavyo. Kabla ya hapo, napenda kumpongeza na kumshukuru sana kuona athari zinazopata kaya maskini na kwa hivyo kujielekeza kwenye swali hilo. Sasa swali lake la kwanza ni kuhusu elimu inayotolewa na wale ambao wamefanikiwa kwa wale kaya ambazo ni maskini bado. Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, Elimu ambayo tunaipata na zile kaya ambazo bado ni maskini inapaswa kupata ni kwamba kuna uwezo wa kuondoa umaskini Tanzania kama serikali na wananchi watashikana pamoja kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa hawapati chakula, zile fedha sasa zinatumika, na kwamba wanapeleka watoto wao shule na hatimaye wale wadogo wanapelekwa kliniki. Wale wanaokwenda shule wakipata elimu watakuwa wamewezeshwa kuwa wananchi ambao baadaye hawataweza kuwa na umaskini, na kwa hivyo kaya zilizo maskini ziwe na subira, tutazifikia na hatimaye Tanzania itakuwa ni nchi ambayo haina kaya maskini. Ya pili, vigezo vinavyotumika. Walengwa wa mpango huu ni kaya maskini sana ambazo zimetambuliwa katika maeneo ya utekelezaji, na vigezo vikubwa vilivyowezesha kaya hizo kukidhi vigezo vya umaskini ni kushindwa kupata angalau mlo mmoja kwa siku. Ya pili, kuwa na watoto ambao wameshindwa kuandikishwa au kuhudhuria masomo kwa kutokuwa na mahitaji ya shule, na kaya zingine zinazoshindwa hata kupeleka watoto wa chini ya miaka 5 kliniki kwa ajili ya kuchekiwa afya yao na kuwa na lishe duni. Kwa hivyo TASAF haibahatishi. TASAF inatumia vigezo ambavyo ni mahususi, ambavyo vikitumika vizuri tunatambua walio maskini, na tukitekeleza mradi huu na mpango huu vizuri, basi umaskini utatoweka na hatimaye tutakuwa nchi ambayo ina heshima na watu wake wana maisha bora.